Urusi yamzuilia mwandishi habari wa Marekani kwa madai ya upelelezi. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris aisifu Tanzania kuwa bingwa wa demokrasia. Habari kamili. London. Mahakama moja mjini Moscow imeamuru kuwa mwandishi habari wa Kimarekani wa jarida la Wall Street anapaswa kuzuiliwa kwa karibu miezi 2 kwa tuhuma za kuifanyia Washington upelelezi. Hiyo ndiyo hatua kali kabisa kuwahi kufanywa dhidi ya mwandishi habari wa kigeni tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Idara ya ujasusi ya Urusi FSB imesema imeanzisha kesi ya jinai dhidi ya raia wa Marekani Evan Gershkovich kwa tuhuma za upelelezi, na Kremlin imesema alinaswa wakati akifanya kitendo hicho. Gershkovich ambaye amekuwa akilifanyia kazi gazeti hilo kwa mwaka mmoja tu ameiambia mahakama kuwa hana hatia. Mwajiri wake amesema kesi dhidi yake inatokana na madai ya uongo. Brussels. Mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameionya Beijing leo kuwa msimamo wake kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine utaamua jinsi yatakavyokuwa mahusiano ya China na Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, amesema Ulaya haitaki kutengana na China. Akizungumza mjini Brussels, von der Leyen amesema ni wazi kuwa China chini ya Xi inaanza kuwa kandamizi zaidi ndani ya nchi na yenye uthubutu zaidi nje ya nchi. Rais huyo wa halmashauri kuu ya Ulaya ataandamana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwenda Beijing wiki ijayo, huku viongozi wa Ulaya wakilenga kufanya mashauriano na rais wa China Xi Jinping.